Hiki ni chumba kimoja ndo wetu sisi tumeachiwa sisi tunagawanaje? Oh. Yani vitimbwi kukicha ndani vurugu mechi hatuelewani. Oh mama mama, wapi baba ndani ya chumba kimoja chumba ndo tulichoachiwa sisi chumba wa kimoja cha ulisi yani we chumba ndo tumeachiwa tu chumba ni kimoja cha ulisi na mama tunavyoishi sana yani ndani hoi hai ona yani noma mama kaka narara na madada yani lana yani lana chumba kimoja.
Jomba wangu. Mimi hapa nimekaa kwa muda mrefu, jua njaa inaniuma. Afu ndani hamna hata mtu mmoja, hamna mtu yoyote ndani mpaka sasa tumeganda.
Mjomba, kwani mangumia upo wapi?
Wewe mama yako wewe mpaka sasa sijui uko wapi na ule nani huyu nani mama nani? Mama Fei kaondoka leo siku ya tatu sijui siku ya nne mpaka sasa hajarudi hapa nyumbani. Huyo dada yako si mama yako si nani huyo mama nani Soweto huyo naye mpaka sasa hivi hajulikani alipo, katuletea mtu humu ndani sijui mlevi sijui nani anajua mwenyewe alipomtoa yani. Njaa tu zinauma mpaka sasa hivi hajatokea mtu.
Mimi hata sielewi yani da.
Kwa mjomba nafanyaje? Kakitoe basi wewe.
Mjomba vipi watamini toe bokoboko hapa?
Basi tuombe Mungu tusubirie atakayetokea.
Hii mama huyo.
Nani sister wewe?
Vipi, mbona kama mmeamaka?
Ah, wewe acha tu.
Marahaba, mambo. Kwema. Mbona mnatia huruma jamani?
Sister. Ah, wewe acha, tumeganda muda mrefu hapa, njaa zinatuuma kila muda tunasubiria watu, watu wenyewe hatuwaoni mpaka sasa hizi njaa zinauma kishenzi yani. Yaani mpaka mnatuchanganya akili.
Wewe umeshindwa kwenda kushukuru nini ili kufanya maarifa ya kula mpaka tusonge sisi, sijui tupike sisi.
Hapo mambo sio mengi. Sema unajua nini sister?
Mhm.
Kuna misaba hii hapa, umeiona? Tena nakukunjulia, ndio hii nilikuwa nayo ya mwisho. Fanya mazingira menyu si tule kwanza, njaa zinauma. Ah.
Sasa mngenipigia simu jamani. Vipi tena na nyie?
Habari za saizi kwanza za asubuhi jamani.
Ehe, niambie.
Nina jambo langu da mkubwa.
Maliza mchezo.
Una 8,000 hapo ya kijola?
Sasa sikiliza. Mimi nina misaba. Upo?
Nitakuongezea buku.
Mimi hapa nakuongezea
Buku hilo. Kwa hiyo, upo au upo?
Sasa sikilizeni. Nakuja.
Oa, sister vipi wewe bwana, mazingira kama hayo la sister?
Wewe mama mbona zingua sasa?
Wewe da sister. Da. Ndio na ile ile misaba mjomba. Na ivoli mbili hapa tukatiana. Au basi nende tu ndani tukalala. Da, Soweto.
Na mshikaji wangu naye kimeingia.
Wewe kuweza. Kurudishie na mimi hapo.
Pige mshikaji wangu wewe naye sasa mbona.
Soweto bwana.
Vipi wenzio wako?
Ah. Soweto bwana, hapa ndani hapa mazingira hata eleweki hapa. Huyo mjomba wangu mimi huyo nani Kiko kaondoka na kujitafuta ngawila. Haya huyo nani huyo nani huyo dada yangu mimi huyo Michu huyo. Nimempa shilingi 7,000 hela yangu ya mwisho. Bwana chukua hela, fanya mazingira kipikwa chakula ndani sisi tule. Tena kamuuliza mwanae akamwambia upikwe mchele basi sawa. Dakika za mwisho akaja sikia nani nani ndugu yake huyu mama Fei wamechukuana hapa mazingira ya kijola, ila yenyewe kana kuilipia kijola yote shilingi 7,000, ameongezea na buku imekuwa 8,000.
Kijora tena?
Eh.
Ndugu sina hapa. Kwa staili hiyo.
Mateso.
Hodi.
Karibuni. Salama.
Kwema. Shikamoo kama po.
Marhaba mdogo wangu.
Karibuni.
Hivyo hivyo.
Au. Sikia. Familia. Midoke. Familia yangu hiyo. Au. We 99.
Pacha Killer on the beat.
Eti nikuvumilie, ukunivumilia ukasepa. Hali yangu mwenzangu na mie tulivichoka vibweka. Eti univumilie, ukunivumilia ukasepa. Hali yangu mwenzangu na mie tulivichoka.
Stop children. Children.
Asipagawe.
Vipi?
Hizo swaga tu. Vipi siwezi kupata sehemu nikashie?
Afu mjomba jawe. Ujaona sehemu zote hizo hapo za kojoa mpaka uje kuniambia mimi hapa.
Ah, pachafu. UTI.
Poa basi tuondoke hivi.
Tangulia basi.
Ah, mambo yanaendaje?
Na ubao ndugu yangu yeye acha.
Ungekuwa unajua si wenyewe hapa. Wewe nani huyo dada yenu huyo nani huyo Michu huyo. Nimempa shilingi 7,000 yangu kipiko chakula ndani humu, kaondoka nayo ameongezeana na buku imekuwa shilingi 8,000 ameenda kulipia na kijola. Tumekaa hapa wengine tumelala hapa mpaka mjomba wangu kama kuondoka kwenda kujitafutia ngawira.
Na mtoto wenu sasa hivi anacharuka huyu kiko huyu. Haya, tuendeni tutafika.
Haya na wewe hapo sasa. Mbona unaondoka utoe taarifa? Si taarifa tunazisikia juu juu, sijui wewe mara kimeenda kimerudi. Unaona matatizo gani kwani wewe?
Jamani. Kaka. Yaani hivi kaka, mimi hapa bibi anawapigia wote nyie hampatikani. Mimi napatikana nikaongea naye bibi anaumwa. Kwa nini shinda kwenda kwa bibi yangu kisa nyie hampatikani? Si ndio hivyo?
Kwani usitoe taarifa sasa?
Yaani leo yenyewe nisingerudi hivi. Yaani leo hii nisingerudi. Bibi kaning'ang'ania, hamna kuondoka mpaka wenzao wote waje. Nikaeka mizigo yangu chooni. Nikapaa mia miti. Salimia mama chumbani.
Kumbe Dar es Salaam naipenda.
Chumba kimoja na kiachaji kwa mfano.
Ah bwana, mimi bwana kusema kweli nishalala hapa, mkuja kunikurupua dada Soweto kanitia kibao ndo kama kaniongeza spidi za kwenda kuhangaika kwenye dunia. Na wewe na wewe bibi yako, wewe na wewe bibi yako.
Nenda tena.
Bibi sisi tunamjua na tunamtambua.
Kwani naenda wapi?
Hata Kachidi.
Naenda kupambana nikikaa hapa nitakula nini muda wote nimelala hapa hapa.
Haya baba njaa.
Njaa inauma.
Kachidi mwenyewe njaa inaniuma, nimetoka kwa bibi sina hata chochote.
Asubiri. Ngoja kuna tena vitu vingine vizuri hapa.
Sina taarifa nikichani mwenyewe ndo nimeingia sasa hivi.
Mazito haya jamani.
Sasa ndo ni.
Ndio nini sasa hiki?
Ngojeni, ngojeni.
Oh, jamani Kachidi. Kachidi nasikia umepewa jina unaitwa Mapozi sasa hivi Kachidi unatokea hivi.
Na wewe hata si unajua maendeleo na wewe. Na wewe.
Makubwa.
Na wewe na. Tayari.
Chakula kiko wapi?
Ugali wapo kule. Ngoja niende juu juu nitafute. Maana kwambia mimi shilingi 7 yangu imechukuliwa.
Ndo nini kiblana watufanyia eh?
Kwa hiyo ugali.
Dharau hizi.
Mimi udugu wangu nina njaa sio kuisha, nimetoka kwa bibi nakwambia bibi nimemtoroka.
Nasikia. Achana naye. Tuko wangapi?
Na vipi mtoto mangoja.
Tuko wangapi?
Ah, sikia dogo. Shika simu. Si unajua chooni inaweza ikadondoka hata kina Kiswahili juu. Afu hii utanichukulia fegi. Mai smoke.
Sasa umesikia mjomba, vaa viatu hivyo hapo hivyo hivyo viache hapa.
Hivi vichafu bakteria, mimi nitaingia na vya kwangu. Sawa dogo, siwazi.
Ah. Mlango funga.
Azmina,
Abe.
cha kwanza siamini kwamba mimi nimepata nafasi hii ya kukaa mimi na wewe hapa.
Kawaida mbona.
Ujue wewe ni mwanamke mzuri sana.
Nalijua hilo.
Ni wanaume wengi sana wanakutaka, na katika watu wengi na mimi mmoja wapo. Naomba nikwambie hichi ambacho nataka kukwambia, japokuwa sijajua utakipokeaje.
Niambie nisikie.
Mimi nakupenda Azmina,
Nakupenda pia.
na sio kwamba nimekurupuka kukwambia hivi.
Azmina.
Mbona kama una
Hapana.
basi usichelewe. Nakupenda. Huyu jamaa naye sijui anataka nini.
Yule nani?
Yule mua.
Amefuata nini?
Sikapitia jamani hapo yake.
Ujue bosi wangu anagaramia hizo nywele.
Ushasema bosi. Bosi bosi mua mua.
Ndio hivyo, sitaki kusikia tena iko kitu. Yatatokea mengine. Mungu unanipa nini? Kikubwa nilichokuwa nakitaka nimekipata kwa wakati. Ngoja nitulie hapa.
Alikuwa anasemaje?
Huyo mshikaji wangu.
Kikubwa nilichokuwa nataka kukwambia ni nini? Cha kwanza nashukuru kwa kunikubalia hichi nilichokwambia na umekubali kwamba kuwa na mimi. Ila kuna kitu pia nataka nikuombe. Nataka siku yoyote nipange ambayo nawe utakuwa free, kwa sababu mimi napenda nikusikilize wewe, napenda kula yako, napenda tabasamu lako. Napenda upange siku yoyote uje kuiona familia yangu chumba kimoja, na mimi utaenjoy sana kuonana na dada Soweto, dada yangu Michi, dada yangu Mama Fei, utaenjoy sana. Ni watu wenye upendo, ni familia kubwa sana. Na mimi ukipata muda basi utanipangia siku nikulete kwenye familia yetu, sawa? Basi mimi naomba nikuache kaniandae hivi nikapambane, kama nitapata chochote basi nikupatie hata kijela cha vocha. Mimi nakupenda sana. Usinichiti, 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 lakini usinichiti. Achana na ndizi.
Oh na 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 na. Oh na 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 na. Ah. Hey, twende Lulu mwanangu we. Haya, nipo na wanangu wote tuna celebrate. Kuna mambo mengi, mambo chini ya kapeti. Mwite mlembo fulani Mwajuma je ya kapeti. Mambo ya kugonga glasi na kudansi. Waitaleta weka juu ya meza. Aweka juu ya meza, ana wachumba pande kwenye meza, wapande kwenye meza. Amina kula nao, nacheza nao.
Sema wewe mdogo wangu ndo nini sasa unakuja kuja maskani kama hivyo? Ungeniita kule ingekuwaje sasa?
Wewe umeshindwa kunishtua pale mpaka uje hapa elewa kuone ndo nini?
Njoo basi.
Hapo bado mdogo sana mdogo wangu nini?
Ndio uje maana kama nini?
Ah, umezingua leo mdogo wangu. Ambia sijasikia unafanya mambo mangapi?
Niko mtu huko tunajua mazagazaga hapa kibao.
Ah. Haya mdogo. Stambo hiyo mdogo wangu.
So hiyo tu tulia.
Hii baridi hapo wenyewe kama vipi mida mida izunguka. Wewe unaingia mtani kwenu zunguka mida mida kama utakuja hapa machizi wakiondoka tunajua na vizuri. Au unasemaje?
Yeah.
Eh, hapo wenyewe kama wewe chukua hii hapa kwanza katumia mdogo wangu afu mimi mida mida utaniona.
Hii tu.
Hiyo tu. Hii nini?
Ah, sasa mmeoba katika miteni yote unaipa hii tu.
Asa nikikupateni wewe unaweza kulitumia? Tumefanya mishe ngapi mdogo wangu? Wewe nini afu Jumatatu nakupeleka shule. Akakaa kuja maskani tu. Nini nitakuwa? Mtoto anataka niharibie modi. Sema mdogo wangu anapagamisa ujue. Cheki mazingira kaletea hapo na tena juu.
Kweli kabisa. Maisha ukweli kabisa.
Cheki.
Yaani
Ipigilie afu tena pigilia mimi maana wewe naye. Panya kichizi.
sema angalia basi na wewe sasa katika maisha ukweli.
Baridi ngoja tuendelee na burudani. Danda toa kitu mwanangu. Ngoja tuendelee na burudani.
Wow, ndugu karibu.
Asante. Nilikuwa nakusaidia.
Kaa kwanza za muda.
Za muda nzuri.
Nzuri, unaonekana uko ng'ang'a mtoto wa watu, unaonekana kabisa maisha umeyapatia tayari. Soko hali hiyo.
Nang'aa wapi jamani?
Cheupe kitoto cha watu kinaonekana, yaani ukiwa na kidoa hata kimbu kikikung'ata unaonekana. Ndio.
Unanipaisha balaa.
Ila nimekumisi udugu. Siku hiyo umetucholesha zako, tumekaa pale tumehangaika, kijua kimetupiga ila hatuna.
Ah. Nilichoka zangu mimi.
Ehe, mishe mishe vipi?
Nipo tu nyumbani. Kwa mishe gani sasa mimi nitakazifanya?
Pengine ndo zako ndo tunahangaika.
Nikitaka hela naletewa, kila kitu ndani kipo.
We acha jamani, ningempata mimi yule bosi yule.
Nipo. Umalaya tu.
Nakutania.
Nishakumbuka shoga yangu, mgonga kwanza.
Sasa
Ngoja kabisa nibadilishe kwanza style.
na mimi hao.
Vyovyote utakapokaa.
Haya.
Shoga yangu. Akijaleta patai.
Nini?
Unajua wale wakaka wale wanauzauza mitumba hapa?
Wapi?
Unajua
Yule mmoja mfupi kitotototo cha kusoma afu kingine kirefu kirefu hivi.
ewa. Sasa yule mrefu yule.
Ehe, kafanyeje?
Sikamtongoza shoga yangu.
Ha! Tena basi wewe cha kukubalia kubalia ushamkubalia.
Nimemkubalia.
Wewe sasa mkubalia nini?
Mapenzi si ya shoga yangu.
Hata kama huyu muuza utumbo anakupa nini? Huyo muuza utumbo unamjua sasa. Shoga yangu anakaa kwenye chumba kimoja, kama hujawahi kukisikia ndio iko. Akina poda, akina mafuta, wanaotumia maji ya chumvi, huyo bosi kila siku akununulia miuwai. Supermarket kila siku viblubendi.
Wale zako hawajui chai wale. Wakikukuta popote, kukuta kama hapa akija kwangu wananikopa mpaka ni mwako. Yaani wamenifika hapa. Sasa hivi nimewafukuza. Wewe huyo muuza utumba akupa nini?
Ndo nitalizika naye sasa hivyo hivyo.
Bwana mimi sijakushauri.
Mimi nimempenda tu bure mkaka watu hapa.
Sijakushauri, sijakushauri.
Hapana kwa kweli. Ndio hivyo shoga yangu. Utake usitake, kuanzia leo yule ndo shemeji yako.
Mimi simtaki ila utajua mwenyewe. Mimi bosi akija naenda mwenyewe.
Hem, nisindikize kwanza.
Na watu wengine malaya tu, mtu anagewa hela, anagewa kila kitu, anaenda kumuuza utumba yule utumba. Mungu wangu we, kama mtaki mimi huyu, mimi napita na bosi. Ila hata hivyo nitaambia kwanza udugu wangu. Bosi mwenyewe yule mzuri tu, kama natoka naye. Mwesi na bwana yake. Watu jamani wana nyota zao, wanamuonea wivu lakini. Ila udugu wangu akija kwanza anipe ushauri. Huyu atajua mwenyewe.
Vipi hapo? Kwema, ni mapa dakika 20, saa 6 sasa dakika 20, vipi hapo mzigo? Sasa mjue chapo katika mzigo wangu, sitaki masiara, ujue baki dakika 20 ujue. Takuja kwa mwaga ubongo ujue dakika ya mwisho. Ah, chapo hapo. Mzigo ufike ofisini.